Kura. Asipokuja hatupigi kura. Hatutoki wanawake, tunatokaga sana, hatutatoka.
Wananchi wa kata Sokoni Wani mkoani Arusha wamefunga barabara wakitaka kuwekwa kwa matuta kwenye barabara hiyo mara baada ya mwanamke anayejulikana kwa jina la Hawa Abeidi kugongwa na pikipiki na kufariki dunia.
Kwa majina yangu ninaitwa Omari Abdalla, ni mkazi wa hapa Sokoni Wani. Kiukweli siku ya leo tulikuwa tuna majonzi sana baada ya mama yetu mpendwa hapo kupitiwa na pikipiki. Imeleta taharuki kwa wananchi na makasiriko kutokana na hii barabara ya Uswahilini. Barabara ya Uswahilini imekuwa ni changamoto kwetu kwa hawa vijana wa madereva bodaboda. Wamekuwa wakienda mwendo kasi barabarani, wanashindwa kuangalia watoto na watu wazima wanavyopita barabarani. Hapa kuna msikiti, hapo nyuma kuna shule. Ni maeneo ya halaiki ya watu, lakini bodaboda wamekuwa wakipita spidi, japo pale mbele kuna tuta, lakini lile tuta limekuwa sio msaada tena, bali wanalifukia. Kiukweli mimi ninachopenda, sitaki kuongea maneno mengi, napenda tu kuielezea serikali ya Jamhuri watu angalie kuhusu swala la tuta hapa, waongeze tuta liwe rasta kubwa, kwa sababu hawa bodaboda wameshakuwa kero, wanatoa maexhaust, wanapiga makelele barabarani, hamna utulivu, hatusikilizani, hatuelewani. Tumefunga barabara kwa sababu ya mama wetu mpendwa amegongwa hapa, tena amegongwa pembeni ya barabara, nje kabisa ya barabara amegongwa. Tunaweza tukasema ni uzembe wa madereva bodaboda, sio bamsi. Hapa hakuna bamsi, bamsi liko kule juu. Hapa ni sehemu ambayo ni ya wazi, hamna bamsi, ni urefu ni sehemu ndefu ambapo unaweza kukuta tena kuna tuta. Tuta liko pale juu. Vijana wanalewa sana na kula bangi. Hamna lolote la kusema zaidi ya kula bangi. Vichwa vinakuwa resi, vijana wakimaliza shule hamna ajira nyingine zaidi ya toyo. Na hizi toyo wanavyoenda wanavyozifuata hawana ujuzi nazo, ni spidi tu, wakifika tu ni spidi. Kwa hiyo kiukweli hii barabara imekuwa ni changamoto kwetu sisi wananchi na wakazi wa hapa Uswahilini. Vijana na matuta yanabidi yaongezwe. Yaani matuta yamekuwa ni matuta hayatakiwi kuwekwa ya kawaida, yanatakiwa ziwekwe zile rasta kubwa ambazo wakija hapa watashindwa hata namna ya kupita kwa spidi hiyo.
Kwa majina naitwa Zura Bakari, natokea mtaa wa Uswahilini. Tumeumizwa sana na swala la mama yetu kupata ajali barabarani hapa Uswahilini. Vijana wetu wa bodaboda wamekuwa ambao hawana adabu, wamekuwa hawana heshima katika vyombo vya moto. Mara nyingi kijana unamkuta barabarani amenyanyua tairi juu na inatumiza.
Na panga na buruta. Panga mkono na panga.
Na kitu kingine, vijana wanakuwa na ile kitu inaitwa trampa, inapiga pupu barabarani, wengine wana pressure. Tunaomba vijana hao wakamatwe sawa wakifanya vitu kama hivyo. Serikali zipo. Imetumiza sana tatizo la mama yetu mtaa huu. Na pia mkuu wa mkoa tunamwomba afike mtaa huu, tuwekewe mabamsi.
Na asipokuja sisi tunalala hapa.
Bila hivyo hatutaondoka. Tuna uchungu sana na vitu ambavyo vinatokea barabara hii.
Tunalala hapa barabarani. Tunatoa magodoro ndani, tunalala hapa barabarani.
Barabara hii imeua wamama wengi, imeua watu wengi.
Leo tuna magodoro ya msiba barabarani na watoto wetu tunatoka nao.
Ndio.
Hatuondoki mpaka mkuu wa mkoa afike. Hatutoki hapa barabarani. Tunasukumwa kama mikokoteni. Sogeni pembeni, sogeni pembeni. Anakuja kuanzia asubuhi mpaka sasa tunasubiria, hafiki. Sisi tutakuwa tumepigwa, tumepigwa na hatukubali.
Mama huyu amegongwa na toyo akiwa anatoka kumwangalia mgonjwa hospitali.
Makonda tunamtaka.
Anafika nyumbani, karibu na nyumbani kwake, avuke barabara akakumbwa na toyo. Tutaka hata mpaka kesho.
Hatulali na kuzika hatuwezi, wanazika wanaume, wanawake sisi tutakesha hapa.
Makonda tunamtaka. Maaskari wanatufukuza kwa sababu gani?
Asipokuja hatupigi kura.
Kabisa.
Hatutoki wanawake, tunatokaga sana, hatutatoka.
Hatutaki tena, alikuwa Magufuli yuko uhai.
Kwa kweli imetukera, kwa sababu mimi kwanza niombe jambo moja tu kwa serikali. Hivi unajua jambo kama hili linapotokea hatupasi kwanza ni washukuru wa mama. Unaona mikono ilivyo hapa, ndio tumetoka kuchimba kaburi ya mama yetu tukampumzisha saa 7. Lakini hawa dereva toyo ni changamoto kweli. Ningeomba tu jeshi la polisi kama TANROADS kwanza waweke bamsi hapa mwisho wa aisi hapa Uswahilini, alafu na pale Kalavat. Hizo ni mbili, moja hilo. La pili, Nipeleke lawama yangu kwa jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi wanajua hili swala. Madereva toyo wanapewa leseni. Na hao kwa nini wakamati dereva toyo? Kwa sababu dereva toyo anaendesha chombo cha moto hana leseni. Haya unamkamata. Juzi alivyogonga mama yetu hapa, ile pikipiki ilikuwa inataka kutoroshwa na hawa madereva toyo. Alafu sisi leo tunakaa hapa. Tumewashukuru kwanza mama zetu, wake zetu hapa. Wamebaki hapa barabarani, sisi tuko kule kaburini. Hata hivyo tunataka tuchukue mwili wa mama yetu tukamstiri. Ila hatima yetu tunachotaka hapa Kalava na mwisho haisi hapa, bamsi liwekwe haraka sana. Mimi ningeomba tu kwamba jamani, wananchi, niwashukuru mama zetu, wadada zetu, wadogo zetu. Tuendelee kukaa hapa barabarani mpaka tujue hatima ya hii barabara. Tunamwomba mkuu wa wilaya aje na mkuu wa mkoa hapa kwenye hili barabara.
Aliogonga ni mama mwenye watoto ama
Mama na wajukuu, hivi tunavyoongea, mwandishi wa habari, nyumba hii hapa, mwili uko hapo ndani, tunataka tusubirie aswaliwe tukamhifadhi hapo kwa Saidi Kondo. Hivi swala kila siku watoto wanagongwa. Angalia hapo kuna msikiti. Sawa eh? Kuna msikiti watoto wanaenda madrasa. Pale chini kuna bembea. Kuna shule mbili hapa. Hapa tunashindwaga kuvuka hapa. Lakini viongozi hawa, mimi ningeomba tu kama kwa ushauri wangu, mwaka huu hatutapiga kura, hatutawapa kura. Mimi niwaambie tu wazi, tutahamasishana, hatupigi kura. Kwa design hii viongozi wanakuja wanatoa watu barabarani, badala tuwekee bamzi. Nyie mwenyekiti wa mtaa na diwani hapa wanatuambia tutokee barabarani aisee.
nani ambaye amewatoa?
Sisi tunaumia, mama amelala hapa, ameacha wajukuu, watoto wake wanne na wajukuu. Sasa wewe unategemea nini hapa? Tunafanya nini mheshimiwa? Mwandishi wa habari, tunachoomba ni hivi, tunamwomba mkuu wa mkoa aje hapa, tunaomba na mkuu wa wilaya aje hapa. Hao viongozi wengine sisi hatuwatambui, hatuwaelewi. Kiongozi kama kiongozi wa mtaa unakuja kuwaambia wananchi tokeni barabarani. Hii ni haki kweli? Mtu anauawa, mtu asiyekuwa anaumwa. Mama watu wanatoka hospitali, anavuka hapa aende kwake, anapitiwa na mtu wa toyo. Unajua aliumia kiasi gani ungemwona huo mwili. Sasa hivi tunaenda kumstiri hapa. Mama watu wameacha maisha yake mazuri tu hapa duniani kwa ajili ya utakataka hawa mabodaboda. Bodaboda inakimbiza, alafu ilikuwa inataka kukutoroshwa hapa, lakini wananchi wakaizuia. Yeye lakini amekimbia, madereva toyo wamemkimbiza mwenzao. Plate number pikipiki inaendeshwa, yani pikipiki inaendeshwa kama mashine ya kusaga ise. Jeshi la polisi liko barabarani. Trafiki akimwona dereva toyo anachukua buku yake anapita hivi. Wewe unafikiri uhalifu unaisha leo?
Hata hivyo, viongozi mbalimbali wa serikali wamefika akiwemo diwani na mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude na kutoa maagizo kwa jeshi la polisi mkoani humo.
Kuanzia kesho ninawapa maOCD wote wa wilaya hii ya Arusha kazi ya kusimamia zoezi hilo kwa muda wa siku 3. Ampige makofi. Kwa muda wa siku 3 zoezi hili liwe limeisha. Hakuna basti, hakuna mtu ambaye anaendesha pikipiki bila helmet na mambo yote. Na huyu mtaalamu wa TARURA hapa amesema kufikia Jumatano hiyo pundamilia atakuwa ameweka, lakini hatutaweka matuta kwa sababu sio sahihi.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Naitwa Jamila Mohamed.